Naam, mbunge wa Korogwe Vijijini Mheshimiwa Timotheo Mnzava leo ameanza ziara yake ya siku 6 ambapo leo amefanya ziara katika kata ya Kizara na kuzungumza na wananchi wa Kizara kwa Mkole pamoja na Kilangangua, ambapo lengo la ziara hiyo ni kusikiliza kero za wananchi na kuona namna ya kuzitatua.
Kwenye hili la zahanati hii kuhudumia watu wengi, na inawezekana pia ikawa ni sababu ya kupata dawa pungufu, inawezekana ikawa ni sababu ya manesi kutosha, kwa sababu tunahudumia maeneo mengi. Ndio maana serikali ya Mama Samia imetoa milioni 50, tumewapa watu wa Foroforo, wako hatua za mwisho kumaliza zahanati yao, ili angalau Mzia na Foroforo tuwasogeze kidogo, tupunguze mzigo huko. Ndio maana nahangaika na ndugu yangu diwani kumwambia Kilangangua wajenge zahanati ya kwao, ili wakijenga zahanati ikikamilika na wao tupunguze mzigo wa watu wanaokuja huku Kizara. Na nimeambiwa kwamba eneo la kiwanja wameshapata, naenda kuliona saa hizi, tuwachangie waanze kujenga zahanati na wao. Haya mambo lazima tuwe nayo kwa namna hiyo. Tukifanikiwa kupunguza watu wanaokuja kwenye zahanati yenu, tunaongeza upatikanaji wa dawa, tunaongeza uwezo wa watu wengi kuhudumiwa zaidi. Ndugu zangu wa Kilangangua, nimesema kuhusu maji. Kulikuwa na mradi wa maji kwa mwaka mmoja na miezi kadhaa hivi haufanyi vizuri. Na yako maeneo mlikata mabomba, lakini shida kubwa mnasema ni kile chanzo kilipata shida. Niko na watu wa maji hapa, tumezungumza na nimeshaagiza cha kufanya, na baadaye nitampa nafasi aseme ili waambie tunafanya nini na lini kwenye huu mradi wetu wa maji wa kijiji cha Kilangangua. Na mara zote ambazo nilikuwa nazungumza na mheshimiwa diwani na mwenyekiti, tulikuwa tunakumbushana kuhusu kupata zahanati ya kijiji hiki. Tukipata zahanati ya kijiji hiki itatusaidia kupunguza umbali kwenda kwa Mkole au kwenda Kizara. Lakini pia tukipunguza huo umbali, tunafanya wenzetu kule wapate huduma nzuri na sisi tupate huduma nzuri, kwa sababu zahanati yetu itatuhudumia sisi kulingana na wingi wetu na idadi yetu tuliyokuwa nayo. Nimemwambia mheshimiwa diwani, nilipokuja hapa tumeenda kwa Mkole eneo tulikuwa na mwenyekiti. Mheshimiwa diwani na mwenyekiti wamesema walikuwa wanasubiri ramani. Tumekubaliana na mwenyekiti wa halmashauri, mwezi huu kuna baraza. Diwani akienda kwenye kikao cha baraza la madiwani atarudi na ramani ya zahanati kwa ajili ya kijiji cha Kilangangua. Ramani ikija, kazi yenu ni kusafisha lile eneo, tupime, tuanze ujenzi. Na mkiwa washapu mkianza ujenzi, basi na mimi nitakuja kushiriki wa ujenzi. Kilangangua oye! Na nimwambia mwenyekiti, ile mifuko 30 ya kujengea ule msingi wa zahanati mimi nitaileta, ukiniambia tuko tayari kuanza kufanya hivi. Nataka niwaambie kwenye bajeti tuliyopitisha juzi bungeni kwa mwaka huu wa fedha ulioanza tarehe 1 ya mwezi wa 7, serikali imetutengea shilingi milioni 230 kwa ajili ya barabara kutoka Kwetonge kwenda mpaka Kizara, lakini kipaumbele itakuwa kwenye eneo hili la kutoka Bomba Maji Moto kuja kwa Mkole ambalo halikuwa limefanyiwa kazi huko nyuma, ili mambo ya barabara yakamilike, barabara yote tuweze kwenda vizuri na mambo yawe mazuri. Pamoja na barabara, lipo donda ndugu kwenye kata ya Kizara linaitwa umeme. Imekuwa hali ya muda mrefu, hata kwenye kampeni wakati mwingine mlikuwa hamtuelewi, na tuliposema kwamba tukimaliza uchaguzi tutajitahidi kwamba umeme ufike, watu walikuwa hawatuelewi. Lakini mwaka jana kwenye bajeti Mheshimiwa Rais alitoa fedha kwa ajili ya kupeleka umeme kwenye vijiji vyote visivyokuwa na umeme, ikiwemo vijiji 4 vya kata ya Kizara, ikiwemo kijiji cha Kwa Mkole. Nataka niwahakikishie, chini ya uongozi wa Rais Mama Samia hakuna ahadi hewa. Chini ya uongozi wa serikali ya Chama cha Mapinduzi ya Mama Samia Suluhu Hassan hakuna ahadi isiyotekelezeka. Nimekuja niwahakikishie kama mbunge wenu. Kazi hii tulianza mwaka jana kwa kupima, wakaanza kupima wakaenda kutengeneza michoro. Mwishoni mwa mwezi wa 5 wamerudi wameripoti, na mwanzoni mwa mwezi wa 6 wameshaanza. Na leo ninapozungumza na nyinyi wako kijiji cha 6 katika vijiji vile 47 wameshasimamisha nguzo, kazi hiyo inaendelea. Na tumekubaliana kuna vijiji 8 vya ukanda fulani ambao umekaa vibaya, vikiisha hivyo tunahamia kwenye kata ambazo vijiji vyake vyote havijapata umeme, yaani kata nzima haijaguswa, ambapo moja ya kata hizo ni pamoja na kata hii ya nini ya Kizara. Niwahakikishie mpaka mwishoni mwa mwezi unaokuja, mwezi wa 8, nguzo za umeme mtaziona zimeshaanza kutupwa na kumwagwa kwenye kata ya Kizara.
Naam, ni Mheshimiwa Mbunge Mnzava leo amefanya ziara katika kata ya Kizara iliyopo hapa wilayani Korogwe mkoani Tanga. Amezungumza na wananchi na kujaribu kutatua kero mbalimbali ambazo zina wakabili wananchi wa kata hii ya Kizara, ambapo amefanya Ziara takribani vitongoji vitatu, hichi kitongoji cha Kwamkole kikiwa ni kitongoji cha mwisho kwa siku hii ya leo. Nikiripoti kutoka hapa kitongoji hichi cha Kwamkole, kata ya Kizara, wilayani Korogwe mkoani Tanga, ni mimi Elisante Asadi wa Amashi TV.